Kipindi cha miaka 150 zaidi ya huduma za jamii 777 za elimu mumezihudumia, ikiwa ni pamoja na shule za chekechea 228, shule za msingi 162, shule za sekondari 262, vyuo vya ufundi 110, vyuo vikuu 10, vyuo vikuu 4. Lakini pia katika huduma za afya mmekuwa na maeneo au vituo zaidi ya 519 mkihudumia vituo vya afya na afya ya Watanzania wote bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao, bila kubagua hata maeneo yao. Napenda nichukue nafasi hii kulipongeza sana kanisa kwa kazi kubwa na huduma kubwa mlizofanya. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka 150 ya uinjilishaji, ni sherehe ambazo zimezaa matunda kwa Watanzania wote. Napenda niwashukuru pia sana kwa jinsi mnavyoshirikiana na madhehebu mengine katika nchi yetu. Serikali yetu haina dini, lakini nathamini na kutambua imani za madhehebu mbalimbali. Kanisa limeendelea kushirikiana na Waislamu, Anglikana, Lutheran, hata wale ambao hawana dini, wapagani, kwa ajili ya kwamba waje waokoke. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Napenda kuthibitisha na kuwahakikishia kanisa na madhehebu mbalimbali katika nchi hii, serikali ninayoiongoza kama ambavyo zilikuwa serikali zilizonitangulia, tutaendelea kushirikiana na madhehebu yote katika nchi yetu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania.
Wote ni kielelezo cha unyenyekevu wake Mungu. Akatuita ili kila mmoja wetu aweze kuwa kielelezo cha ukaaji wake kati ya watu wake. Let us ask the Lord to bless all our priests, to bless all our religious men and women, and so playing their right role, the presence of God may be truly felt in the church there wherever they are. Sitaongea zaidi ya hiyo. Mnajua, wengi wenu mnajua mimi siongei sana, mimi ni mtu wa mambo machache.
The many Italian missionaries and fathers and nuns who came to Tanzania in the last 150 years to spread the word of the Catholic Church in Tanzania. They were many and they sacrificed themselves for this country.